Alikiba mwanangu, ndugu yangu, nyimbo yako ya Infidele nimesikia sana. Mimi mwenyewe hapa nilipo nimesalitiwa, nimeambia maneno ya uongo ya ukweli kuhusu katika binadamu. Binadamu hawariziki, binadamu hawapendi wema. Fanya wema uondoke, usingoje shukrani. Nimeshukuru sana Alikiba, kwa nyimbo yako uliyoimba nimeipenda sana. Funga buti, kaza buti, endelea na maisha yako, achana na sura ya kibinadamu. Mungu akubariki sana.
Ni kuna video clip ambayo inasambaa hivi sasa ikimhusu mzee Abduli akionyesha kwamba kukushukuru Alikiba kwa mziki ambao umeutoa, unaonekana kama umemgusa hivi kinamna moja ama nyingine. Sijui labda unazungumziaje kama
Bila shaka kutakuwa na sababu.
Ehe, hii kwako inakupa tafsiri gani?
Mimi nitakwambia kitu kimoja.
Naam.
Huyo mzee ananijua mimi makuzi yangu yote kama mtoto wake tu.
How?
Ni mtu wa hudi yetu moja kule Kariakoo.
Okay.
Unajua sisi watu wa Kariakoo tunajuana wote na heshima bado iko pale pale.
Sure.
Kwa hivyo nadhani labda amefikiria ameweza kunifikiria mimi siku ya leo. Kama amefanya leo hata sijui, lakini labda kuna kitu kimemuuma. Au kuna nyimbo, unajua nyimbo ina maana nyingi kama nilivyokuambia.
Yeah.
Sisi ni binadamu, kuna makosa tunatenda bila kujua, na muda mwingine ni kutokana tu na mapungufu yetu tuliokuwa nayo. Kwa hiyo anyone can be infidel.
ndugu mtazamaji wa Dunia Leo TV Online, bila shaka mmemsikia Alikiba akizungumza kuhusiana na issue ambayo imetokea kwa mzee Abduli ambapo ametrend sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kwa akionekana kuipongeza nyimbo ya Infidele ambayo imetoka hivi karibuni. Kikweli Alikiba anazidi kuonesha heshima ya kama mzazi na imebaki kuwa pale pale, haijalishi kwamba iliyotokea kwa mzee Abduli, na amezungumza ni kama mzazi wake kwa sababu anafahamu makuzi yake na wamekaa sehemu moja maeneo ya Kariakoo. Vile vile amezungumzia swala la kwamba kuguswa kwa nyimbo. Kuguswa kwa nyimbo kila mtu inaweza kumgusa kwa sababu ni infidele, maana yake ni usaliti. Kila mtu anaweza kusalitiwa sehemu yoyote. Au unaweza ukasalitiwa kimapenzi na ukasalitiwa hata kikazi. Lakini vile vile ni kwamba inaonyesha kabisa kwamba mzee Abduli amefurahi sana kuona nyimbo hii imetoka ambayo inaonekana kama inamfariji hivi namna moja ama nyingine. Lakini pia ameongeza mzee Abduli kusema kwamba tenda wema uende zako, usingoje shukrani. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment katika channel yetu ya Dunia Leo TV Online. Vile vile kaa karibu na sisi kupata matukio mbalimbali kila wakati na kila muda. Asante sana, tunashukuru kwa kuangalia.